Katika kuelekea kukamilisha ratiba ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, Simba atakamilisha dhidi ya US Gendarmerie ambapo itakamilika pale Aprili 3 mwaka huu 2022 na Simba atakamilisha akiwa nyumbani. Sasa tunafahamu ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu lakini pia muhimu sana kwa Simba. Endapo akishinda basi atafuzu kuelekea hatua inayofuata, lakini pia kama akipoteza basi atakuwa ameshaishia hapo na mambo yatakuwa hivyo, kwa sababu tunavyozungumza hivi sasa yeye anashikilia nafasi ya tatu akiwa na pointi zake 7, au sio eh? Lakini pia RS Berkane naye anakuwa na pointi zake 7, 7, 8, kitu kama hicho. Lakini pia nafasi ya kwanza inashikiliwa na ASEC Mimosas ambaye anakuwa na pointi zake ana pointi mpaka sasa hivi ana pointi zake 9. Kwa hiyo ina maana Simba akipoteza basi atakuwa ameshindwa kufuzu, kwa sababu pia inategemea mchezo wa Berkane na ASEC utaisha vipi. Kama Berkane akifungwa basi mambo yatakuwa ni kwamba Simba anapita na mambo yatakuwa hivyo. Sasa kuelekea mchezo huo kuna taarifa ambazo zinasema kwamba Simba wameweza kupata mbinu mpya ambayo inawapeleka kushinda mchezo huo. Sasa ripota tumeungana naye na anatupa mchongo mzima ulivyo, tunaweza kusema hivyo, au anatupa habari nzima ilivyo kwamba ni mbinu gani ambayo wameipata, wamepata kutoka wapi na mambo yako vipi. Ripota, hebu tuambie, Simba tunafahamu wana mchezo mgumu, lakini pia mchezo ambao kwa namna moja ama nyingine utakuwa rahisi kutokana kwamba wapo nyumbani, vitu kama hivyo. Hebu tuambie ni mbinu gani ambayo wameipata na mambo yako vipi?
Naam, asante studio. Taarifa ambayo ninayo inaniambia kwamba Simba yapata mbinu mpya kambini. Wanaingia ni kesho. Ni kwamba Simba inatarajiwa kuingia kambini kesho Jumapili ili kuanza kujifua kwa mazoezi kujiandaa na pambano lao la kombe la shirikisho Afrika kundi D dhidi ya Union Sportivo de la Gendarmerie ya Niger, huku wakipewa mbinu mpya. Wekundu hao wataikaribisha Gendarmerie Aprili 3 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ya kuamua hatima yao ya kwenda robo fainali ili iandikishe rekodi mpya kwa timu za Tanzania katika michuano hiyo ama irejee kuendelea na ligi kuu. Simba ipo nafasi ya tatu kwa sasa ikiwa na pointi 7 ikilingana na RS Berkane ya Morocco, wakifukuzia ASEC Mimosas ya Ivory Coast inayoongoza kundi baada ya kila mmoja kucheza mechi 5, huku Gendarmerie ikiburuza mkia na alama zao 5 tu. Kutokana na ugumu wa pambano hilo, kocha Pablo Franco aliwapa mapumziko wachezaji wake kabla ya kesho kurudi kambini kwanza kujifua, huku makocha na wachambuzi wa soka wakipa mbinu za kupindua meza kundini ikiwa nyumbani. Makocha na wachambuzi hao walisema benchi la ufundi la klabu ya Simba linatakiwa kuboresha mambo matatu kwa kikosi hicho ili ifuzu robo fainali ya michuano hiyo. Nyota wa zamani wa kimataifa wa soka na mchambuzi maarufu Ali Mayai alisema eneo ambalo Pablo anatakiwa kulifanyia kazi kwa sasa ni safu ya ulinzi ambayo imekuwa ikiruhusu mabao ya aina moja kati ya mengi mechi nyingi ambazo wamecheza. Mayai alisema Simba imekuwa ikifungwa mabao ya kutokana na mipira ya cross au kona, sio tu kwenye michuano hiyo bali hata katika mechi za ligi kuu bara. Alisema kuwa timu nyingi hutumia zaidi wanyama wa mwanya kumradhi wa mabeki wa pembeni wa Simba Shomari Kapombe na Mohamed Shabalala ambao mara kadhaa huwa wanapanda kusaidia mashambulizi. Alisema shida kutokea pale wanapopanda mbele kushambulia kisha mpira ukaibwa hapo haraka, wapinzani hujibu mashambulizi kwa kupitia pembeni walikoacha mashimo na kulifikia lango la Simba na kupiga krosi zinazoleta matatizo kwa mabeki wakati wa Simba na kipa wao. Alisema lazima kuwe na covering wakati mabeki hao wa pembeni wanapokuwa wanakwenda kushambulia, na hivyo lazima kuwe na washambuliaji wa viungo na viungo wanaoweza kuziba mianya ya pembeni. Aliyewahi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya vijana under 17 ya Copa Coca-Cola Abel Mtweve alisema moja ya maeneo ambayo Simba inatakiwa kufanyia kazi ni upande wa viungo. Mtweve alisema mechi dhidi ya US Gendarmerie ni ngumu kutokana na aina ya wachezaji wa timu ya hiyo ya Niger, Kuwa wenye nguvu na pia wana rekodi nzuri ya kufunga. Kocha wa zamani wa Simba Abdalla Kibaden alisema wachezaji wote wanatakiwa kuwa makini katika michezo ama mchezo huo ili kupata ushindi. Lakini Manula naye anasema wachezaji wakumbushwe tu umuhimu wa hiyo mechi, wajengwe kisaikolojia na watambue nafasi yao klabu na hata kwa nchi kama watafuzu robo fainali. Manula Aish awe na timing nzuri ya kutoka hadi kwenye sita au kubaki golini, azungumze na mabeki wake muda wote, lakini pia mabeki wawe makini katika ukabaji, makosa yatawagharimu. Sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, hujachelewa, jiunge nasi basi utakuwa unapata taarifa zetu zote. Sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Bye bye.